Tatizo kuu la Uwahabi au la mawahabi ni uelewa, ufahamu, uelewa sahihi, ufahamu sahihi. Hili ndio tatizo kubwa la mawahabi. Ndiyo maana Sheikh Muhammad Alawi al-Maliki akatunga kitabu hiki ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu ameniruzuku ninacho, Mafahimu Yajibu an Tusahaha. Kwa hiyo wenye maoni kwamba mawahabi hawa wana tatizo la uelewa, wana tatizo la ufahamu, hasa maneno yangu mimi. Mawahabi wanalo tatizo la uelewa, wanalo tatizo la ufahamu. Kwa wahabi akiwa mmoja, lazima ukimgundua atakuwa ana tatizo la uelewa, na hilo ni vizuri sana tukalifahamu. Mawahabi wote ukiwachunguza wana magonjwa makuu matatu. Wahabi ukimchunguza atakuwa na magonjwa makuu matatu. Kama magonjwa hayo hana, huyo sio wahabi, ni mtu tu atafuta tafuta miradi basi, lakini hana uwahabi. Wahabi tatizo la kwanza ni tatizo la mafuhumu, sio kutafsiri, sio vitabu. Vitabu unaweza kuwa na makatoni kama haya, kuwa na makatoni kama haya ni swala jingine. Kuna swala la kukisoma na kujua tafsiri na mafuhumu. Mafuhumu ni kitu cha hatari sana, mafuhumu. Na ingelikuwa mafuhumu ya mawahabi ni sawa, bwana mkubwa asingetunga kitabu. Huyu alikuwa mwalimu katika msikiti mtukufu wa Makka huyu. Sasa tatizo la kwanza la kila wahabi ni uelewa au ufahamu. Tatizo la pili ni tashaddud. Tashaddud ni ile mtu kukazia msimamo, hukubali msimamo wa pili. Katika masala ya kiilmu, ukisikia kuna madhehebu, maana yake ni hawa wameelewa hivi, hawa wameelewa hivi, kazi iendelee. Hizo ndio madhhabi. Lakini wahabi alipo, anachoelewa yeye ndio hicho tu, wengine wote motoni. Ukimuona wahabi anaruhusu njia tatu, njia nne, na anasema hizo njia zinafaa, ila yeye kachagua njia hii, huyo sio wahabi. Kwa tatizo la pili la wahabi ni tashaddud, yani hakubali njia ya pili kwa mwenzake, ila ile njia yako ya pili wewe ni motoni au wewe ni dhalala finari au ni khurafi na kadhalika, ila yeye ndio yuko sawa sawa. Hili ni tatizo kubwa la wahabi la pili, tashaddud. Wahabi akiwa si mutashaddid, unamuonea huyo, sio wahabi. Tatizo la tatu, nidhamu. Nidhamu. Wahabi katika ubora wake lazima awe hana nidhamu. Wahabi akiwa na nidhamu, anaheshimu wazee, anawatukuza wanawachuoni waliopita, anawathamini wazee wake hata kama wako tofauti na yeye, huyo sio wahabi, mtafute jina jingine.